Kwanza.
Marahaba.
Pole bwana.
Asante, asante, asante.
Karibu.
Asante, asante, umefika. Mimi kwa kusubiria wewe tu hapa niondoke.
Basi karibu ndani nu. Alafu bwana hata hivyo mlango wenyewe huu
Wewe bwana. Wewe bwana.
wazi.
Mimi sio mkaji.
Sio mkaji.
Mimi nilikuja tu tumalizane na yale mambo niondoke, maana nimekaa kweli na nina safari leo.
Kwani hamna mtu? Wewe na? Na?
Hapo sijakuta mtu yoyote.
Ah, hujakuta mtu. Basi sana. Basi tukazungumze.
Tuzungumze nini? Hapa tena mnacho kuzungumza, kwanza tuliongea nini kwenye simu?
Basi ngoja mzee. Basi wewe hapo. Mimi nilimwacha yule mwanamke wangu hapa.
Wewe tena unatoa kiti, mimi tena sio mtu wa kukaa. Unajua nimekaa hapa mpaka kiuno chote kinauma.
Sasa tungezungumza kwa sababu wewe ndani hutaki kuingia au vipi? Mimi mwenyewe nimetoka huko na safari zangu, nimesimama kwenye daladala. Nimesimama kweli kweli. Unajua daladala za kutoka Mbezi.
Mimi sasa hapa nimekaa mpaka kiuno chote kinaniuma, nimekaa na kusubiria wewe. Akati ni swala ambalo uliweza kutuma hata kwenye simu.
Swala
Wewe unafikiri mimi hapo nitafuata nini? Wewe unavyohusu mimi nitafuata nini?
wewe cha kufuata hapa inakuaga kama kodi, labda unakuja
Kodi, ugomvi, uhalifu, uharibifu. Sasa kuna uhalifu wote?
kuna
Kuna uharibifu wote? Ina maana nimefuata kodi.
kodi. Labda utakuwa na mistake sehemu sasa hapo pale. Sababu ukizungumzia kama kodi, mimi mbona nishatoa
Kodi. Kodi unampa nani?
Si Alvin?
Hiyo baba.
Alikuja hapa.
Nani kakwambia hela umpe mtoto? Nani kakwambia hela umpe mtoto? Yule mtoto unampaje hela? Nani kakwambia hela umpe mtoto?
Alikuja, alipokuja na mimi nikaa na ule mzigo, na kwa kuwa tulishaongea nikaona bora.
Wewe uliongea na nani? Wewe uliongea na nani?
Kwani faza siongea bwana, mimi mzigo wako ninao.
Nikakwambiaje?
Utaufata.
Sasa nilikuja mimi.
Sasa ulivyokuwa ujaja nikaona kama mwanao amepita.
Wewe ulinipigia mimi simu? Hebu mpigie simu huyo mtu alete hela. Mpigie simu haraka iwezekanavyo. Usianze kunichanganya tena.
Sasa faza kama
Mpigie simu bwana wewe. Tunakaa hapa, unakaa unasubiria vitu, unakaa tu alafu mtu anakuja kuleta maneno ya kishenzi kabisa. Maneno ya kifedhuli.
kama inajikata. Inakuwa inajikata tena.
Yaani inajikata vipi? Inajikata vipi? Inajikata vipi? Yaani tafsiri ya kujikata manake nini?
Yaani napiga afu inakuwa kama inajikata.
Ijikate vipi?
Unaona? Hiyo inajikata. Sasa sijajua mtandao au kabla.
We bwana Jay, hapo hamna swala la mtandao. Wewe umempa hela mwizi. Umempa hela muuni.
Mwizi akati mwanao, ule si mwanawe.
Mwanangu, lakini husiki na nyumba hii. Hii nyumba ya kwangu mimi, wewe mpangaji wangu mimi. Mkataba wako unasemaje? Mkataba wako unatakiwa hela anapokea nani?
Hela za kwako wewe.
Nani anayepokea hela la kodi?
Wewe.
Unampaje Alvin? Yupo kwenye mkataba pale?
Sasa si mwanao.
Haya, amekusainisha mkataba mpya? Mimi nataka kodi yangu baba. Wewe umefanya wizi wa kuaminika. Huo unaitwa wizi wa kuaminika. Kachukue RB, mtafute mtuhumiwa wako, mshtaki akulipe hela yako. Mimi nahitaji hela yangu sasa hivi. Tofauti na hapo, nampigia Kevo dalali, analeta mteja mpya. Hey.
Sasa hapo unakuwa unakosea.
Sina ninachokosea, umekosea wewe. Mimi na wewe ndo tuliongea kwamba unatakiwa utume hela, si ndio? Nikakwambiaje usitume, kuna makato nakuja kuifuata mwenyewe. Aya, mimi mwenyewe ndo amekuwa Alvin.
Sasa yule pale mwanao, na wewe ulisema kabisa.
Swala ni mwanangu ahusiki na vitu vyangu. We bwana vipi bwana, wewe unaona mimi zimali karibia babangu hizi? Kila mtu anatafuta hela kwa nafasi yake.
Sasa mimi nilivyompa ule mzigo akasema faza yupo nyumbani.
Ehe.
Au vipi?
Wewe unategemea nitakuwa wapi jela?
Nilivyoona ujaja nikajua utakuwa umetoka, ndio maana.
Nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi siku za hela? Mtu anatoka akipata hela.
Sasa mbona ujaja mzee wangu?
We acha mambo ya kishenzi bwana. Nilikwambia nitakuja kwa sababu umeniambia hela ipo.
Sasa mbona ujaja?
Si ndio nimekuja?
Sasa kwani tulikubaliana leo au utakuja jana jamani?
Aha, we kumbe hujanijua. Sasa haba tufanye hivi. Wewe umelipa hela hujalipa?
Mimi nimelipa, nimempa mwanao hela yote ya miezi mitatu.
Sawa, nige mkataba mpya uliosaini.
Eh?
Nige mkataba mpya uliosaini.
Mkataba hapa ndo nilikuwa nakusubiria wewe sasa.
Mimi umenipa hela? Wewe mtafute uliyempa hela akusainishe mkataba mpya. Kama ana mikataba. Kwa sababu wewe mtu mzima unazidiwa akili ndogo kabisa na mtoto mdogo yule, mtoto 2017 sio 2018 anakuzidi wewe akili.
Mimi bwana namwamini kwa kuwa yule ni damu yako wewe.
Damu yangu, mwanangu ahusiki na mali zangu, kila mtu atatafuta mali zake. Babangu hajaniachia mali yoyote. Kwa kwenye mali yangu hahusiki mtu wa aina yoyote. Na ndio maana vitu vyangu mimi nafuata mwenyewe. Huyo kashazima simu huwezi ukampata. Huyo mwenyewe ashai kukimbia mwaka mzima huyo. Muone hivyo hivyo huyo. Kashakimbia mwaka mzima, watu tukawa tunamtafuta huyo huyo, kumbe yuko Buguruni. Unamjua, unamsikia. Huyo gaidi kashindikana huyo. Wewe kumbe hujamjua Alvin wewe. Ah, Alvin anaweza akaamua akawa eneo hili hili, lakini kuna chumba tu yupo, analala, anaamka na usijue. Anakaa miezi 6. Unafanya masiara na ule bwana mdogo. Wewe sasa cha msingi ni game mkataba mpya uliosaini naye. Hauna mkataba mpya, ina maana umeshindwa kulipa kodi yangu, nahitaji kuweka mpangaji mwingine.
Sasa hapa mi naona cha msingi tungemtafuta tu.
Tu na nani? Yule mimi mwanangu maisha akiwa magumu atarudi tu nyumbani.
Ndo tungemtafuta.
Na nani? Wewe ulivyompa hela ulimshirikisha nani?
Sasa kwani unataka kusema mimi nilivyompa hela tangu jana kwamba nyumbani hayupo au yupo?
Ehe. Wewe alokuambia Alvin anakaa nyumbani kwangu nani?
Wewe ukae naye yule.
Ah, yule kaacha shule na mimi nikatimulia mbali. Yule binafsi mimi nimemshindwa. Mimi binafsi nimemshindwa. Si unanielewa? Sasa sijajua nyinyi mlianzia wapi, mazungumzo yenu yakaweje mpaka ukampa hela. Kama mtu alipita njia ukasema hela hiyo chukua. Ishne my girl.
Kapita hapa na kasema kabisa mimi hapa naelekea nyumbani. Nikamwambia kama nenda na hii issue kwa sababu mzee wako hata hivyo Alivaa tu kipensi hivi na
Wewe ukasema basi nenda. Alivaaje? Alivaaje? Umeona? Mimi mwanangu anaweza katoka hivyo nyumbani na kipenzi. Hapo tena kashaenda Dizonga South Africa. Yule baharia yule. Oh. Basi mimi hapa sina muda wa kupoteza. Hiyo hela ipo haipo, nimpigie dalali Kevo alete mpangaji mimi. Na hapa nachukua ya mwaka sasa.
sasa kama hapo hela mzee wangu.
Ehe.
Hela ndo ile nilotoa na nimetoa hela miezi mitatu.
Wewe umetoa miezi 3. Basi hapo mimi ngoja nifanye hivi. Sawa. Ngoja nifanye hivi kwa kukusaidia. Kwa kukusaidia wewe kama kijana wangu tumeishi vizuri. Mimi hapa nitamwambia Kevo alete mpangaji mpya. Wewe toa vitu vyako kwanza, viweke hapa. Mpangaji mpya aje, alipe miezi 10. Akilipa miezi 10 nakupa ya miezi 3 ukatafute chumba sehemu nyingine. Hapo nitakuwa nimekosea.
Hapo bado umekosea kwa sababu mimi sijajiandaa kuhama kwa sasa hivi. Ndio maana hata yani nikae hapa paka mwenyewe nitakapokuwa tayari kuhama.
Ah, huyu kuondoka kukaa hapa mpaka ufe. Sio mwenyewe utakuwa katari kama sio kwako, ndio nimetokea sasa na kuhamisha kilazima. Wewe kwako hapa. Swala la kuhama mimi naamua, yani mpangaji utakiwi kujipangia kwenye nyumba za watu.
Swala
Jamani, mngejenga nyumba zenu. Mimi usingizi wangu utakavyonituma, nitakavyolala, mashetani atakavyonituma, naweza kuamua tunakuja nikupe notes. Kwa sababu gani? Upiki mchana. Basi tu si nimeamua.
lakini mimi sinatoa hela mzee wangu, au mimi nakaa bure.
Hela unatoa. Na mimi nikasemaje, kwa upuuzi uliofanya na kusaidia kama kijana wangu, kwa sababu ile kenge ukiipeleka polisi, mimi si ndo nitakuja kulipa hizo hela, mimi si ndo nitakuja kumtoa jela. Naleta mpangaji mpya, nachukua kodi ya mwaka ama miezi 10, nakupa ya miezi 3, naenda kutafuta chumba. Changamoto iko wapi tena? Shida inakuwa iko wapi? Haya, sina hela kukupa wewe, mtafute mtumiwa wako. Sina hela ya kukupa, mtafute mtumiwa wako, kwa sababu mimi nimetaka kufanya tu kama kukusaidia.
Sasa yule si mwanawe.
Mimi na wewe tumeishi vizuri, kwa hiyo nikataka nikusaidie, ila wewe msaada wangu unaona mbaya. Sasa wewe utafanya unachokiona kinawezekana. Naenda kwa Kevo kijiweni, analeta mpangaji mpya. Una leo.
Leo leo. Kwa sasa kuhusu Alvin na kwa
Wewe kama ukitaka mtafute. Uwe mtafute. Naama bwana mdogo.
tapeli tu umejaa kwenye ukoo.